Mseto East Africa, mambo Mseto Radio Citizen, mzazi Willy M Tuva. Niko ndani ya Mombasani hapa Lambada ndio sehemu ambayo tupo, na zaidi hapo ni kwamba hapa ndio kumeandaliwa ile tuzo ya Kenyan Coast Music Awards. Ni tuzo ambazo zimefanyika na miongoni mwa watu ambao wameweza kushinda na kuweza kushinda na kuja na story. Yaani watu wamezua maneno baada ya kushinda ni kakangu Kavalier. Na sio jina tu Kavalier, ni HYPEMASTA Kavalier. Labda yeye mwenyewe ajizungumzie. Mambo vipi?
Poa poa sana bro.
Kwa anayekutazama Afrika Mashariki, labda unaweza kuwapatia wasifu wako kidogo tu.
Mi naitwa HYPEMASTA Kavalier. Mi ni hype man kwa events. Hype man inamaanisha kwamba it's another talent that ni sisi uhost sana events, so it's about energy. So ukisikia mtu anaitwa HYPEMASTA, it's all about energy kwa events, na ni mtu ambaye anajua kutumbuiza na kushikilia crowd wakati wa events. Yeah.
Tofauti ya MC na Hype Man ni gani?
MC ni master of ceremony, mtu ambaye tu kusoma programs na kuambia watu ratiba zinazoendelea kwenye either event ama kitu yoyote ambayo inaendelea. But a hype man ambaye ni HYPEMASTA still ni mtu tofauti ambaye ni mtu akona energy zaidi ya MC. Mimi najaribu kuambia watu kwamba HYPEMASTA is another, it's a new talent yenye hatujakuwa sana tuko nao Kenya. Nairobi tu kidogo ndio imeonekana kwa miaka ya nyuma. Mombasa hakujakuwa na any hype man. So since 2012, kwa sababu tuvo unajua mimi nimeanza kama mwanamuziki, umekuwa kucheza muziki zangu kadhaa kama artist. Ikafikia time nikaona kumbe whatever that I'm doing it's so energetic, nikaona let me switch it to my real talent ambao mimi ni hype man kwa events. Na hiyo ilikuwa ni 2012 mpaka leo ni 2018. Those are 6 years ambazo ni kama biashara kawaida, nimeinvest miaka 6 kwa hii talent ya hype man. So nahitaji as in recognition, nahitaji watu kuelewa what I'm delivering to people. I give back to the society. Nasaidia events za mayatima, na kwenda sehemu najitolea, nafanya kutumbuiza watu for free. Si eti kwa sababu mimi napenda hela ama ni nini, napenda kipaji changu. I have passion for what I'm doing. Hata nikiongea unasikia, you can even feel the punch, yeah, the vibe. You know, I feel what I'm doing, man. This is passion. Yeah, man.
Umeweza kutangaza kwamba umeshinda kama the best hype man, si ndio? Ni kategoria gani? Hype man stroke MC of the year. Kwanza, how do you feel kuweza kupewa hii tuzo?
Man, I'm so happy. Nasikia tu, yani na feel ndoto zangu ndo zinaanza kufunguka zaidi, na nimefurahia zaidi kwa sababu naona kuna recognition, watu wananitambua kazi yangu ninayofanya back to the society. I appreciate so much. I'm happy. Yeah.
Kwa baada ya kupewa tuzo hii, kuna mtu ambaye alionekana kwenye jukwaa amekuja akaleta vurugu na kama ambao yani hakubaliani na wewe kushinda. Naomba unielezee kwa nini unamfahamu huyu jamaa ambaye aliweza kupanda kwenye jukwaa na kuleta vurugu baada ya wewe kutangazwa mshindi?
Naam, naweza sema namfahamu kwa sababu alikuwa kati ya nominees ambao tulikuwa katika kategori moja ya the Hype Man and MC of the Year. Cha pili pia namfahamu vipi? Namfahamu kwamba kuna time nimepita sehemu tu yeye anafanya activations za hizi mambo na simu, na alivyoniona napita akaniita. Umeona? Akafurahikia, yeye ni kama fan wangu, yeye ananishabikia mimi kazi yangu ninayofanya mimi. Umeona? Akaniita tukapiga mapicha, akapost, you understand? So leo hii sielewi kwa nini inakuwa ni vita. He is shouting is a scam. How is a scam while we were on the same category, and then unasema asiyekubali kushindwa si mshindani. So for me ingekuwa ni mimi, ingekuwa sijachukua ama sija win, mimi ninge accept kweli na ningetia bidii mwaka ujao. You understand? So sikuelewa kwa nini imekuwa yeye imemuma zaidi ya hiyo. So kama ni kumjua, namjua, nimemwona hiyo kwenye category na nimemwona tena twice wakati alinishabikia nikipita. Yep.
Ameleta purukushani kiasi kwamba mpaka akatupwa kwenye swimming pool. What do you have to say about that? Yeye kutupwa kwenye dimbwi pale.
What I can say is kwanza pole kwa watu waliotuvotia na watu waliohudhuria. Naomba msamaha kwa sababu hatukuja leo kuwa na vurugu ama kupigana, tumekuja kufurahikia matunda yetu kwamba sisi ni wanajamii, tuna vioo vya jamii, tunajaribu kusaidia jamii. So mimi naweza sema hilo tukio la yeye kufanya kwamba kuja kwa stage na kuongea na kutukanana si sahihi kabisa. Na cha pili ni kwamba venye amefanywa vile ni kwa sababu tunahitaji katikati nchi yetu tunahitaji amani. Kila kitu, hata president kila siku anasema be your brother's keeper, maintain peace, be your sister's keeper. This is what we need. Unaona? So hicho kitendo amefanywa kuwekwa kwenye maji kwa sababu mimi personally nilimuomba nikamwambia shuka kwa stage mara ya kwanza, ikawa na shout, mara ya pili, mara ya tatu nikaita security.
Mimi kwa sababu naelewa hizi kazi, nilikuwa kwenye stage, utapata watu kidogo wengine wako kwenye ulevi, hawajielewi. So you always call the security, kwa sababu mimi siko hapa nipigane na mtu, mimi niko hapa nielimishe jamii. So nikaita security, ndo security kaweza kudeal na yeye. Yeah.
Kwa mfano, je, kama angekuwa hajui kuogelea, unahisi ama walihisi kwamba anajua kuogelea ndio akamrusha kwenye maji? Na kama angekuwa hajui kuogelea ingekuwaje?
What I can say is hizo pools nadhani ni shallow, so hata mtu akitupwa anaweza simama, kitu ya kwanza, which is kitu ya pili ni makosa kutupa mtu kama vile, kwa sababu at the end of the day yeye pia ni binadamu. Yes, amekosea, but kama ni kuombwa ameombwa mara tatu. Mimi personally nimemuomba angeshuka, but amekuwa hana nidhamu. So naambiwa asiyefunzwa na mama ufunzwa na ulimwengu. Yep.
Labda mmeongea baada ya ile tukio, baada ya kurushwa kwenye nini, amekufuata labda mkaongea?
Mimi nilikuwa nazungumza na one of the winners, akanifuata kwa kando, akanambia, "Bro, pole." Mimi actually akusema pole, amenifuata akasema, "Mimi bro siwezi pigana na wewe na mimi siwezi kukupinga wewe. Mimi nilikuwa nimekuja kukusupport." Nikamwambia, "Bro, you can't come support me on stage unani fight, that's not support, you understand?" So yeye anasema ananishabikia. How do you shabikia me on a way that unaharibu shughuli, una cause nini, fracas, chaos kila mahali? Kwa nini ameshindwa kunijibu? Na mimi siko hapa kupigana, it's so peaceful. I just going back to my family, man. I don't want to fight with anyone. What I know is I delivered my A game and that's why I'm here and I won. Thank you, yeah.
Kwa mtu ambaye leo hii ameweza kukufahamu zaidi alivyokuwa anakufahamu, chukua nafasi, sema na wanaokutazama Afrika Mashariki, unaweza ukawaambiaje?
What I can say is thank you so much for the award. Mimi naweza sema kama sio nyinyi singekuwa mahali nilipo, kwa sababu nyinyi ndio mnatupatia sisi nguvu za kuendelea, mnatusupport na kutupatia kwamba motisha kwamba we supposed to be there always. Na mimi I always tell people I will never support, as in I will never disappoint anyone. I'm always there to support and give A games to everyone. Naweza sema kidogo tu kwamba the whole year nimedominate vipi, mwaka mzima nimefanya vitu vya maana. Nime kuonesha kazi yangu kwamba Safaricom Twaweza Live walivyokuja Mombasa nilishinda kama the best hype man, na tulikuwa kwa categories za 49 hype man na wengi walikuwa ma MCs. So naweza kuambia watu Mombasa kwamba hakuna hype man, I am the only hype man mwenye hata ukiwa na event unaweza niita ukafanya kazi na mimi, kwa sababu I give you energy, I give you entertainment and each and everything that you need on stage. So people voted for me, my family, I call them hype family. Thank you so much, my friends. I love you, my daughter. I see you. I love everyone. Thank you for this. Thank you for the support. I love you people. It is each and every day we are aiming higher. We're going international, baby. We never gonna stop. Bang, bang you. Mwah. Thank you, Lord.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.